Na kwa sasa tukiachana na kumbukumbu za Mzee Moi ni kwamba tume ya kuajiri walimu imewaondoa walimu ambao si wakazi wa kaskazini mashariki kutoka kaunti ya Wajir. Kwa sasa shule nyingi hazina walimu na uamuzi huo haujachangamkiwa na wazazi pamoja na vyama vya wafanyikazi katika kaunti hiyo. Abdikafar Hussein anatuarifu zaidi.
Frederick Cairo ni mwalimu wa shule ya msingi ya Catholic mjini Wajir. Tunakutana naye kwenye kituo cha basi akijiandaa kuelekea Nairobi. Amehudumu kwa kipindi cha miaka 2 lakini subira yake imefika ukingoni.
We have lived behind the pupil and the students, but still the same, we have those teachers who are there. But it is now the work of the government a little bit to give the security to the teachers. We cannot serve the two masters at the same as we guarantee our security at the same as we teach. That is very difficult.
Zaidi ya walimu 200 ambao si wazaliwa wa kaunti ya Wajir wameondoka kaunti hiyo kufuatia agizo la tume ya kuajiri walimu nchini TSC, lakini kila mmoja ana sababu zake za kutoroka maeneo haya, huku wengi wakikerwa na mashambulizi ya mara kwa mara na kundi la Al-Shabaab.
The issues dealing with the Al-Shabaab, it is just a very big threat to us. So we have decided to go home and join our family because of insecurity.
Our security is at stake. We are now forced to flee, to run away because of security issues.
Maeneo yanayopakana na nchi jirani ya Somalia kama vile maeneo bunge ya Wajir Kusini, Mashariki na Tarbaj ndio mara nyingi yameshuhudia visa vya kigaidi, lakini maeneo bunge ya Wajir Kaskazini, Magharibi na Eldas hayakusazwa kwenye uhamishaji wa walimu na tume ya TSC.
Itakuwaje watu wametoka eneo moja, mwalimu yuondoka, lakini yule mfanyabiashara yupo bado anafanya biashara yake? Ni masikitiko makubwa, na tungeuliza serikali kwa nini hiyo ni njama gani?
Kwa upande wake Nur Bardad, katibu wa chama cha walimu wa kaunti ya Wajir, anasema tayari hali hiyo imeleta athari kubwa katika elimu sehemu hiyo, huku wanafunzi wakisalia wasijue la kufanya.
The community is now worried, and the only way they have is now is they opt one for the schools to be completely closed and that the children purely attend the madrasas, and that is the objective of Al-Shabaab.
Kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya kigaidi katika kaunti zinazopakana na Somalia, vyama vya wafanyikazi katika eneo hili la Wajir vinapendekeza kurahisisha zoezi la kuajiri walimu kutoka eneo hili na kuiomba serikali kuhakikisha usalama wa shule za kaunti hii. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.